Lina, mambo vipi?
Hey, how have you started? You could say, Rina, how are you? How have been you? Have you been doing? Why haven't you seen me to the Amasa? You could ask me a question like that. You could start with the English. I could finish with it.
Sawa, tutafika huko. Waswahili wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa. Leo ndio ile siku ambayo mtoto hatumwi dukani. Kwanza nataka unichapie kwa Kiingereza, mtoto hatumwi dukani. Nipigie.
Mtoto hatumwi, the child is not sent to the shop. It's clear. Eh? Eh? But you have not seen how I've shined now. Why haven't you tell me that I've shined? Unakosa kunipa, unakosa hela. Mimi upo na bilionea hapa, unakosa hela.
Tuzungumzie kwanza mchezo wenu wa leo dhidi ya Simba Sport Club, siku ambayo mmekuwa mkisubiria hatimaye leo imefika. Unajisikiaje na kipi ambacho unakiona kuelekea kwenye mchezo huu ambao ni muda mchache sana umesalia?
I can tell you, I won't tell Young African supporter this match will be easy. It will be somehow tough because as you see, nikwambie kitu kimoja, tuongee kimpira. We are talking realistic. Simba ikikutana na timu nzuri waga ina perform vizuri sana. Lakini ikikutana na timu ya ovyo ovyo unajikuta yani na yenyewe inacheza ovyo ovyo. Kama umerejelea mechi mbili za Simba, amecheza na Al Ahly akiwa nyumbani, akiwa ugenini. Ni Simba sio Simba yule unayekutana naye akiwa anacheza kwenye ligi. Kwa hiyo that's why you are seeing this. Tukienda kukutana naye lazima ataonyesha opponent. Lazima wamekaa vikao vingi wanajiuliza tunafeli wapi, why here. So na sisi tutaingia kwa caution, tutaingia kwa respect that Simba tunaenda kwa offend, ni wapinzani wa muda mrefu. Na kingine ni kwamba hatutaki kuwapa furaha ya kwamba furaha yao sasa hivi itatokea pale watakapotufunga ndo kombe lao. I'm telling you. Pale watakapotufunga ndo kombe lao, na sisi hatutaki itokee hivyo. Hatutaki.
Lina, lakini leo unaonekana kama hujiamini, unaonekana una pressure.
Sina pressure.
Zile tambo zote za siku mbili nyuma tatu hapa zimeisha. Ziko wapi leo?
Let me tell you.
Sijakuzoea hivyo bwana.
Mechi itakuwa ngumu, but we are going to get results. Na nimeshajibeti obvious. Nimeshajibeti kwa mzee wa Saruti, nimemwambiaje mzee wa Saruti? Ukinifunga, in case ukinifunga, mimi nakuruhusu unioe mke wa pili. Nimeshajibeti. Kwa hiyo this shows how I'm very confident with my team. I'm very confident that we are going to get results, although it will be a tough match, but results we are going to get them. Whenever it's one goal, whenever two goals, but we are going to get the aggregate. When you score one goal, aggregate of 6 goals. When you score two, aggregate of 7 goals. I'm telling you, the match won't be easy, but results we are going to get them.
Wanasema ukweli umweka mtu huru. Nataka uniambie kuna kwa namna yote kuna mchezaji gani wa Simba Sport Club pale unamuogopa, unamhofia leo Lina? Kuwa mkweli sasa.
Hapana, sio kwamba niwe mkweli. Hakuna mchezaji ninayemhofia. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Ukiangalia quality za wachezaji, angalia kuna wachezaji kama Fred Funga Funga, kuna mchezaji kama nani, Pa Omar Jobe. Ukimcompare kwa Joseph Guede, wote wamesajiliwa dirisha dogo. Sasa walivyosajiliwa dirisha dogo, niambie Pa Omar Jobe ana impact gani kwenye kikosi cha Simba? Fred Michael ana impact gani kwenye kikosi cha Simba? Ukija kucompare na analysis hazidanganyi. Unamuona Joseph Guede ana almost magoli kama sio sita kwenye all of them, ukiunganisha ya ligi, ukiunganisha ya CRDB Federation, ukiunganisha ya kimataifa ingawa tushatolewa. Ni magoli mengi sana. Tunakuja, takwimu hazidanganyi. Tunamleta mtu kama Okrah Magic. Okrah ni mtu ambaye anaweza akacheza role mbili. Uliona kuna mechi fulani alichezeshwa kama kiungo, kuna mechi anachezeshwa kama nini, winga.
Kama
Niambie ni mchezaji gani pale Simba anaweza akachezeshwa kama winga, akachezeshwa kiungo na akaadapt, akaweza ku play zile roles at the same time. Ni nani?
Clatous Chota Chama.
Huyo kumbuka ni tunamwongelea ni kiungo ambaye tunamlinganisha yupo kwenye level za kina Aziz Ki, Pacome. Mimi nimeongelea winga, winga gani? Hey, that's why I'm telling you the analysis are little thin, so there is no anyone, you cannot lie anyone that Yanga is not a good team. Yanga is fearing any player. We don't fear any. We don't give a shit.
Mnakwenda kucheza leo dhidi ya mtani, lakini huenda tena kwa mara nyingine Pacome Zouzoua, kuna sintofahamu, inaweza siwepo leo. Pengine kwako hii haikupi pressure ya aina yoyote ikiwa kama Pacome ndo mchezaji tegemezi, moja kati ya wachezaji tegemezi kwenye timu yenu?
Let me tell you, for this moment, you have heard our Afisa Habari Ally Kamwe. He was just saying that for this moment, the best team in Africa is Yanga.
It's Yanga, it's little sin. It's Yanga. So now how can you fear our opponents? How can we see our opponents? Yeah.
Ni nzuri sana, ni nzuri sana.
Hatimaye ile siku ambayo mlikuwa mkisubiria kwa majuma kadhaa imewadia siku ya leo. Ni dabi ya Kariakoo. Nataka nisikie kutoka kwako. Wakati unajiandaga mara zote kuja kwenye dabi, vitu gani hasa unavizingatia?
Kitu cha kwanza ninapotoka nyumbani kwanza nazingatia matokeo ya tatu ninapokuwa natoka nyumbani. Cha pili nazingatia mimi mwenyewe usalama wangu mimi mwenyewe uko vipi, najiamini au sijiamini. Nikisha kuona najiamini nafunga safari ya kuja kwa Mkapa. Cha tatu nahakikisha kwanza nimekula, kwa sababu matokeo mengine kama hujala unaweza usiamiliki. Kwa hiyo ndo vitu vitatu navyovizingatia nikiwa natoka nyumbani. Yeah.
Turudi kwenye matokeo. Nataka uniambie dabi yako bora kabisa ambayo hutakuja kuisahau. Pengine ndiyo dabi ambayo iliwahi kukuliza, pengine ndiyo dabi ambayo iliwahi kukufurahisha. Ni dabi ipi na ilikuwaje na ni mwaka gani?
Dabi nifanya nikalia, nikalala bila hata kuoga, bila hata kunawa, bila kugusa maji. Ilikuwa ni dabi ambayo nilifungwa goli mbili. Goli mbili ya msimu ulioisha nilifungwa goli mbili. Ilikuwa mechi kama ya leo. Mzunguko wa kwanza tulikuwa tumempiga mtu, mzunguko wa pili tukaja kwenye tukiwa tuna mawazo kwamba tunataka tumpige tuchukue ubingwa, lakini mwisho wa siku tukapoteza goli mbili. Ndo dabi ambayo kwenye maisha yangu mimi ambayo sitokuja kusahau, ndo dabi ambayo mimi nilirudi nyumbani nikiwa najisikia vibaya, nikiwa naumwa, hali ya kuwa kipindi kile nilikuwa nimejipaka rangi, maana mimi ni mtu ambaye najipaka rangi, hivi ninavyotoka hapa nakwenda kujipaka rangi. Kwa hiyo nilichekwa sana na watu, nikawa naitwa Ukuta, ndo majina yangu waliokuwa wananiita Ukuta, Ukuta. Kwa hiyo ni dabi ambayo sitokuja kuisahau ya goli mbili ya mwaka jana. Yeah.
Ndio dabi ambayo pengine wewe hutakuja kuisahau. Turudi kwenye dabi ambayo inachezwa siku ya leo. Leo ni dabi mpya kabisa, inakwenda kuweka sura mpya na historia mpya ambazo zitapatikana siku ya leo. Kwa namna ambavyo kikosi chako unakitizama, unategemea kuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwa kweli wao wana mawazo ya kwamba wanakuja kulipa kisasi, lakini mimi nawapa taarifa wasije na mawazo ya kulipa kisasi, wataumia. Ila mimi na uhakika mechi ya leo, dabi ya leo, waje wamekula, waje wamekula, wamekunywa maji mengi, kwa sababu kinachokwenda kuwatokea hawatokuja kukisahau maishani mwao. Injinia alisema mzunguko wa kwanza kwamba wale waliokula chuma tano wasipokuwa makini zinaweza zikaongezeka tano. Na mimi nawaambia, nawakumbusha alivyosema rais wangu, kama wewe ulikula chuma tano, usipokuwa makini ukiingilia mlango ule ule unaweza ukaongezwa zikawa 10, zikawa 8, zikawa 7, zikawa 6, maana yake umeongezwa. Kwa hiyo wawe makini, wasije na lengo wakiwa wanasema kwamba wanakuja kulipa kisasi, wataumia sana. Yeah.
Pengine katika eneo la kiuchezaji sasa, ni katika eneo gani ambalo linakupa matumaini, linakupa nguvu kuamini timu yako inakwenda kufanya vizuri siku ya leo?
Wacha nicheke kwa dharau, kwa sababu timu yangu imekamilika kila eneo. Hakuna idara ambayo inalegalega, idara zote zimekamilika. Ila nawaambia wakijifanya wanazuia imekula kwao, wakijifanya wanapishana na mimi imekula, yani kila watakachokifanya wao imekula kwao. Ila mimi na uhakika leo wakizuia sana, wakijitahidi sana, wakipambana sana, wanakula chuma mbili. Hapo wamezuia sana. Wakilegea, wakipita mlango ule ule, wanakula chuma 7 na uhakika.
Wanasema Waswahili wanasema ukweli umweka mtu huru. Kwa namna gani ambavyo ukikiangalia kikosi cha mtani wako Simba Sport Club kinakutia mashaka eneo lolote, ama kuna mchezaji yeyote au pengine hata mwalimu wao?
Kikosi kinalizisha, kikosi tunakiheshimu, kikosi wasije wakasema cha kwao kwamba ni kibovu. Kikosi sio kibovu, haijawahi kuwa mbovu. Simba ni ile ile tunayo, Simba ni ile ile. Lakini mimi na uhakika Simba hiyo hiyo tunayoheshimu, ila leo tunaomba yani tunawaombeni wana Simba mtuhurumie. Leo kipigo mnachokutana nacho, ijapokuwa timu yenu ni nzuri, lakini mtaomba Mungu siku zote kwamba msije mkakutana nacho kipigo kama hicho. Ila wao mawazo yao wanafikiria Yanga iko ya aina gani, lakini sisi tunakuja kuua pale pale ndo tunapoua. Yeah.
Pengine ungepewa nafasi unipangie leo kikosi ambacho unaamini kama mwalimu Gamondi atakitumia basi mnyama atapata tabu. Nataka uanzie golini mpaka kule mbele.
Golini yupo Diala, namba 2 Kama kawaida yao yao, kama hajapona namweka kijana wangu yule yule.
Nani huyo?
Angalia mgongoni.
Babake nani? Dickson Job.
Dickson Job namuweka pale pale, anakaa pale. Halafu 4 na 5 namweka Mwamnyeto na Baka, halafu namba 3 namweka Lomalisa, hapa namba 6 namweka Aucho mwenye timu yake mpasuaji, Dokta mpasuaji. Halafu namba 7 namweka Nzengeli, namba 8 namweka Mdasili, namba 9 yoyote yule kati ya Msonda, kati ya Gwede, kati ya Mzize, yoyote yule asimame tu namba 9. Halafu namba 10 anasimama mwenye nchi yake ambaye ametoka huko anatafuta uraia wa Tanzania, ambaye ni funguo ya kila kufuli, anasimama namba 10. Namba 11 namalizia kama yule mwamba yule amepona akae pale namba 11.
Namba gani tena?
Anaitwa Zuzwa au Zizwa wa Tanzania, asimame 11. Kama hajapona, mimi naomba 11 akae huyo mtoto Okla, atawaumiza, atawamaliza, akae upande wa kushoto. Halafu kikosi changu kitakuwa kimetimia.
Bwana nikushukuru sana.
Nashukuru sana.